Yes, uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam TV. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuzungumza michezo kiundani kabisa. NBC Premier League tunakwenda kuhitimisha safari yake 23-24, ambapo hapa tunakwenda kuiangaza mechi ya Azam dhidi ya Geita Gold, ambao mchezo unaotaraji kwenda kuchezwa pale nyumbani kwa Geita, ambapo tunakumbuka watu wote kuwa Geita anapambania asiweze kushuka daraja, wakati huo Azam anapambania aweze kushiriki kimataifa, tena si kimataifa tu bali klabu bingwa Afrika. Na tunajua kabisa kwenye msimamo wa ligi yuko nafasi ya pili akiwa juu ya Simba Sports Club kwa idadi kubwa ya magoli, ambapo kwa hapa anatafuta kuweza kushinda ili aweze kusonga mbele zaidi. Lakini pia upande wa pili wanahitaji kumtoa top scorer ambaye ni Feisal Salum Feitoto ambaye mpaka sasa ana magoli 18 sawa sawia na Stephane Aziz Ki. Nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo? Wewe hatujui, wote hatujui wana michezo, tunakwenda kuiangaza mechi kitaalamu kabisa, kiufundi kabisa, matarajio ya kwenda kutazama mchezo huu. Katika meza ya uchambuzi tunaye Munili Duma ambaye atatupitisha bako tu bako, sako tu sako, kuweza kuona namna gani kitu ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo huu. Munili Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Fresh kabisa kwa kocha.
Salama kabisa.
Naam.
Naona wana lambalamba wanakwenda kukutana na wachimba madini hawa, ambapo ukiangalia katika hali ya kawaida wachimba madini wanapambania kombe wasishuke daraja, lakini wana lambalamba wanaitaka sana ile kimataifa.
Hatima ya Geita ipo mikononi mwa Azam, hatima ya Azam ipo mikononi mwa Geita.
Eh
Kwa sababu kama Azam atafungwa na Geita, Geita ananusurika kushuka daraja, atasogea walau kwenye playoff. Na kama Geita atafungwa na Azam, Geita moja kwa moja anashuka daraja, Azam anakwenda klabu bingwa. Kwa hiyo kila mmoja akashika hatima ya mwenzie mikononi mwake.
Bwana, hivi ndivyo ilivyo kwamba ili wewe uende basi mimi nifanye uzembe, lakini
Nipige uende unakoenda, nami ukinipiga nitabaki kwenye matumaini ambayo sio. Kama itatokea Azam atafungwa na Geita, alafu anayeshindania nafasi si Azam hahitaji sare wala kufungwa dhidi ya Geita. Anachohitaji ni ushindi tu, kwa sababu kama itatokea atapata sare kwa Geita, Simba akashinda, ile Simba naye apata sare ili Azam aende klabu bingwa.
Simba naye apate sare.
Kama Azam atapata sare, Simba akashinda, moja kwa moja Simba anakwenda klabu bingwa. Kwa hiyo mechi ngumu, mechi tamu ya kuitazama. Nafikiri hii ndio mechi ambayo ina maamuzi zaidi kuliko mechi zingine, kwa sababu kila mmoja ambaye anacheza na mwenzie ndiye anahitaji matokeo kwa udi na uvumba. Kwa hiyo mechi ya kuitazama hii kati ya Azam na Geita,
Na uzuri kabisa Azam TV bwana wanaonyesha live mechi zote na mechi zote zinachezwa muda mmoja.
mechi zote muda mmoja saa 10,
Kwa hiyo hakuna longolongo kuweza kupanga matokeo wala hakuna namna yoyote ya kuweza kuweka janja janja.
hakuna janja janja hapo. Yaani wakati filimbi inapulizwa ya kuamua nani kashuka daraja na nani kaenda klabu bingwa, ndipo na filimbi inapopulizwa Aziz Ki au Feisal Salum ndio mfungaji bora.
Kwa hiyo leo hii tutarajie kuona kuwa kuna watu leo watashangilia kwelikweli kuepuka kushuka daraja, yaani watakuwa wanashangilia kama ubingwa wa ligi.
Kama itatokea hujashuka daraja au hujaenda kwenye playoff, kwa sababu kitu kibaya zaidi ukiwa kwenye playoff hauendi kukutana na mtu ambaye daraja ametoka daraja la kwanza, mnapasuana wenyewe. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye playoff, kwa mfano sasa hivi Kagera Sugar na Tabora United wao kwa wao, kama itatokea ligi msimamo utabaki kama ulivyo, ina maana wao watapasuana, mmoja tuna uhakika atashuka daraja. Kwa hiyo ina maana kitu pekee ambacho Geita, Mashujaa na Tabora na Kagera hawataki kutokee kukutana wao kwa wao kwenye playoff, wanataka walau kuvuka ambako walipo. Kwa hiyo na Geita naye walau anataka akatafute option ya pili ya kucheza playoff. Kwa hiyo nafikiri Azam wanaenda kucheza mechi ngumu, hasa uwanja ambao wanaenda kucheza ni kwa Geita. Kwa hiyo nafikiri Azam anapaswa kwenda kuwa makini kweli kweli tena kuliko alivyokuwa kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ya Kagera Sugar iliisha half time bila bila, lakini cha pili akaenda kuua. Lakini mechi dhidi ya Geita anapaswa kwenda kuwa makini mno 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 kuliko hata ambavyo anadhania, kwa sababu mechi kama hizi huwa zinakwenda kuwa na matokeo ya kushangaza kuliko tunavyofikiria.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa Azam wanatakiwa kuwa makini kwelikweli wanapokwenda kucheza Na Geita Gold ambao wao wako katika hatari ya kuweza kushuka daraja, lakini pia wako katika hatari ya kwenda kucheza playoff, na bora wakacheze playoff kuliko kushuka daraja moja kwa moja. Lakini pia Azam wana pressure ya kwenda klabu bingwa barani Afrika ama waweze kwenda nafasi ya tatu. Hatima ya Azam ipo mikononi mwa Geita na hatima ya Geita ipo mikononi mwa Azam. Hivi ndivyo mchambuzi mzuri kabisa Munir Duma anavyoanikiza kwa kusema hayo. Vipi tukimwangalia Feisal Salum Feitoto, unaona leo anaweza akafanya lolote?
Kuna muda ya timu inahitaji kitu zaidi kutoka kwako. Nafikiri hicho ndicho ambacho Azam anahitaji kutoka kwa Feisal Salum, ambacho amekuwa akifanya siku za hivi karibuni, wanataka afanye zaidi siku kama ya mechi ya Geita. Mechi itakuwa ngumu, lakini naona kwangu mimi Faisal anayo nafasi ya kuchukua kiatu msimu huu kwa kutokana na timu ambayo anakwenda kukutana nayo. Geita walikuwa huwa wanamtegemea sana Samuel Mnditi kwenye eneo la defensive na wao, lakini nafikiri anakwenda kukosekana kwa sababu mechi dhidi ya Simba alikula kadi nyekundu. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Azam wanaweza wakaenda kufanya leo. Na kwangu mimi natamani sana kumuona Azam akienda klabu bingwa, nione anaweza kwenda kufanya kitu gani kipya. Tumezoea hivi miaka karibuni tumeona Pyramid akiwa anakuja klabu bingwa na toka na kuingia. Nafikiri Azam nao wanastahili walau kwenda kushiriki kucompete kwenye klabu bingwa. Kosa hicho nacho naona wanaweza wakafanya kitu ndani ya klabu bingwa. Azam
Na wanazidi kuongeza watu.
mpaka sasa wameshasajili wa Colombia watatu. Yaani naona Azam tayari wao wameshahamishia Amerika Kusini kufanya usajili, sio tena Afrika. Wameshachukua mshambuliaji, wameshachukua kiungo, wameshachukua na beki wakati. Kwa hiyo nafikiri Azam kuna kitu ambacho wako serious kweli kweli. Kama kuna timu, kama wachezaji ambao wanasajiliwa kwa maeneo husika, nafikiri Azam tuone washinde dhidi ya Geita, tuone klabu bingwa watakwenda kufanya nini.
Yes, hivi ndivyo Munir Duma anavyomaliza kwa kusema kuwa anatamani kuwaona Azam wakienda kimataifa, hasa kwenye klabu bingwa. Tuone nini ambacho atakwenda kutuofa kutokana na mazingira walioyaandaa na usajili ambao wanaofanya. Wamehamia Colombia hao Azam, lakini pia Yanga na Simba waliweza kwenda Brazil, lakini hawa wameamua kwenda kule kusini, lakini wameenda katika taifa la Colombia, wanashindana pamoja na Mamelodi Sundowns ambao nao pia wamekuwa ni wafuasi sana wachezaji kutokea kule Colombia. Hebu tuone nini ambacho Azam watakwenda kutuofa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za michezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.